Na mke wangu, sio mchumba, ni mke tena.
Wow. Analinga huyu jamaa. Makofi tafadhali. Safi kabisa, ehe.
Mimi na mke wangu tumefahamiana mwaka 2018.
Eh bana.
Mwaka 2018.
Wow.
Walikuwa wanaishi jirani na nilipokuwa naishi mimi.
Okay.
Niliona kitu cha pekee sana kwa huyu binti.
Wow.
Kwa kweli sio kama hivi mnavyomuona tu.
Okay.
Ni mwanamke ambaye amelelewa vizuri sana katika familia yao.
Wow.
Kwa wengine mnaweza kumuona hivi mkatumia yale majina yenu ya kimjini mjini mnaita Maslay Queen. Huyu sio Slay Queen, analijua neno kweli.
Wow. Wow.
Unajua kuna muda inabidi ukubali. Kuna vitu mtakuwa mnazidiana kama couple.
Okay.
Niseme tu kweli, yani kiroho huyu yupo vizuri zaidi yangu mimi.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo sijachagua tu mwanamke kwa sababu ya uzuri wa sura. Kuna wazuri wa sura wengi sana, lakini kiroho hawapo vizuri. Mimi nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye kesho na kesho kutwa kama tuna changamoto atakimbia mbele za Mungu na kufanya maombi kwa ajili ya zile changamoto.
Wow.
Na kwa hakika mwanamke nimepata.
Ah. Wow. Sasa hapo hapo leo ni samani sasa. Sasa kama MC ni kuongoza. Haya baba, tunashukuru. Sasa siku ile sasa umemuona sasa. Yuko kiroho. Ehe, nini kilifuata? Yaani ulimuona tu.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa na changamoto.
Okay.
Nilimuona, nikachukua namba yake, tukawa tunawasiliana. Kuna siku nilikuwa na changamoto, nilikuwa sijisikii vizuri.
Yani okay, ulichukua namba ili akusaidie katika maombi.
Tulikuwa tunawasiliana.
Okay.
Kwa hiyo kuna siku nilikuwa sijisikii vizuri. Akaniambia, una imani? Unaweza kufumba macho nikakuombea? Kwa kweli niliona kitu cha kitofauti sana.
Piga makofi huyo dada unayeombea watu
Kwa hiyo hapo taratibu tukaanza mahusiano ya karibu
baada ya kupokea uponyaji.
ya baada ya kupokea uponyaji.
Amen, endelea.
Kwa hiyo kuna kitu cha
Lakini sasa samani leo nakuuliza tu kwa ajili najua kama ulivyosema. Sasa pale baada ya kupokea uponyaji, nataka ile siku ambayo sasa ulimfuata, labda experience yako ikoje kwa mtumishi wa Mungu ambaye moto unatoka ndani yake?
of course kulikuwa kuna mawasiliano, tulikuwa tunawasiliana kutoka katika lile eneo alilokuwa akiishi wakahamia eneo jingine, lakini mawasiliano yalikuwepo
Okay. Eneo gani hilo ndugu yangu? Hapa hapa Dar es Salaam au mkoani?
hapa hapa Dar es Salaam.
Wow.
Kwa hiyo wakahamia sehemu nyingine, wakawa wanaishi sehemu nyingine, mawasiliano yalikuwepo. Kwa hiyo niligundua kuna kitu ndani yake, na ni kitu ambacho kilikuwa kinanivutia sana.
Wow. Wow.
The way nikiongea naye alikuwa anajitahidi kubadilisha baadhi ya tabia zangu nilizokuwa nazo.
Wow. Sasa hapo hapo nikuulize swali moja tu alafu mic itaenda kwa dada. Okay, ulipomwambia labda mimi kuna kitu nakitaka, unajua mimi niko mwilini sana. Wewe ulipomwambia nakupenda, aliwahi kukusumbua? Jibu lile au lilikuweje?
Nimesumbuliwa miaka 4 na huyu binti.
Miaka 4. Wow.
Yeah, of course nimesumbuliwa miaka 4.
Ila Mary. Miaka, piga makofi wewe mwanaume ambaye bado hujakata tamaa.